Yeah, hello guys. Mko aje? Hope mko poa. Just as usual, this is Hass Media Trend and I'm your host Hassan 001. Leo kuna story nimekuwa nikifuatilia pale mtandaoni hasa upande wa TikTok na nimeweza kufuata mmoja ya wahusika pale sana ambaye anaitwa Mr. Kede. Niko maeneo za Diani na nimekuja kumtafuta aweze kutuambia kama ni kiki ama ni kitu real inafanyika. La sivyo, karibu sana Mr. Kede.
Asante sana Hass Media, yeah.
Ha, ha.
Yeah.
Mbona wao wewe, mbona kila time ni Mr. Kede, kila time ni Mr. Kede?
Ikiwa nyota yako inataka kung'aa, kila mtu lazima akuongelelee.
Ha. Mm.
Unajua kama watu hawaongei kuhusu wewe, that means you are nothing.
Mm.
So when you see people talking about me, jua tu kuna kitu kizuri pale mbele inakuja.
Mm. But mbona we Mr. Kede, wao watu huwa wanaongea tu kuhusu negative. Kuna time ulikuwa umepata ajali, mimi mwenyewe venye ulinipigia ukaniambia umepata ajali, tuliweza kurush pale mbio kwa scene na tulifanya juhudi chini mpaka tuliweza kukupata mpaka tukaenda pale hospitali. But kilichoshangaza ni kuwa wewe mwenyewe venye ulipata ajali, watu wakaanza kusema ulikuwa una clout na ajali. Unaweza sema nini kuhusiana na hii kabla tuingie story ambayo nimekufuatilia siku ya leo? Juu kuna wengine wanasema mara ulipigwa, mara ulikuwa umepata ajali. Sasa watu wamechanganyikiwa. Wengine wanasema ilikuwa clout, mara ni content.
You know, wajua ni nini Hassan?
Yes.
Watu wengi, baadhi ya watu wengi hawajui maana ya social media ama internet.
Mm. Mm.
Kuna vitu vya ukweli na kuna vitu vingine si vya ukweli.
Yeah.
Like accident nilipata and kila mtu anajua nilipata accident.
Mm.
So mtu akitaka kujua nilipata accident, ripoti kwa police station, nimeenda kwa mahospitali. Hata wewe ulikuwa the same day you came na ulinipeleka hospitali.
Yeah. Mm.
So wale watu walikuwa wanasema ati hii ni clout na clout. How can you, unajua kuna vitu zingine huwezi clout chase nayo.
Kuna vitu zingine huwezi clout nayo.
Kuna vitu zingine you cannot clout kuambia watu ati nimepata accident na hakuna accident umepata.
Mm.
Kwa sababu at the end of the day watu watataka kujua umeenda hospitali gani. Na mimi nilienda nilipata accident, meno ilitoka, kila kitu ilitoka, mguu hata sahi nini iko hapa, pikipiki yangu ndio hii niko naye hapa, na hata alama iko hapa bado, alama za accident bado ziko hapa, iko hapa, so you can you see.
Mm. Mm.
So wale watu kuna venye watu hawajui kudifferentiate clout chasing na kitu real.
Mm. Mm.
Kwa social media kuna clout chasing pia, mtu anataka ku trend, uta clout chase, lakini kuna vitu vingine huwezi clout chase nayo.
Mm. Mm.
Kama
Labda watu wengine wanasema ile time ulipata ajali kuna meno yako ilitoka after one week wakakuona uko na meno. Sasa ndio maana walikuwa wanasema ulikuwa na clout.
meno niliwekewa hospitali pale Msambweni na kila mtu, that program was ilikuwa imewekwa live kwa TikTok, kila mtu alikuwa anaona venye nilikuwa natibiwa, venye nilikuwa nang'olewa macho, meno, kila mtu aliona, na meno niliwekewa, kila mtu.
Mm. Mm. Venye ulikuwa unatibiwa ama?
Kama mtu anataka evidence akuje tuende naye Msambweni aone kuna makaratasi pale.
Mm.
Nilienda hospitali tatu in fact, nilienda Palm Beach hapa, nikaenda Bliss pale, watu wa Bliss ndio wakani refer Msambweni, yeah.
Mhm. Mm. Msambweni. Mm.
Yes. So it was not clout chasing.
Mm.
Yeah.
Kede, kwa saa hii kuna dem nilikuwa nimeona analia kwamba waliweza kumpatia mimba na ukamruka, na hii si mara ya kwanza tunaona msichana na kulilia juu ya mimba. What is happening?
Yes, huo msichana niliona kwa social media ameenda akani expose.
Mm. Kwa hivyo ni kitu haujui.
Namjua huo msichana, namjua, lakini tuliachana na yeye 3 to 4 months ago.
Ah. Mm.
Then mtu anakukujia ati nimepata mimba.
Mm.
What, yani how can it be possible? How can it be possible? Acha nikuulize Hassan.
Si ulikuwa na date na yeye?
Nilikuwa na date na yeye 4 months ago.
Ah.
Nataka munielewe hapa. 4 months ago mtu anakukujia ako na mimba ya 2 months.
Mm. Mm.
How can it be possible? You know, it is not possible. Na huo dem pia kuna wajamaa kibao hapa nje, anatembea na huyu, atembea na huyu.
But Mr. Kede, ni possible 4 months inaweza kuwa kuna mimba ya 4 months. Kama mliachana 4 months ago.
Tu anasema 2 months. So mimi mwenyewe mimi
Hata kama ni 2 months. Unajua ingekuwa 10 months ama 11 months tunaweza sema alishaja.
acha nikuulize, umelala na mtu leo, leo ni tarehe ngapi?
Mm. Yeah.
24, eh?
Yeah. Mm.
Leo hii ni mwezi wa 9, sio?
Eh.
Then mtu anakukujia Disemba tarehe 24 ati ako na mimba ya mwezi 3.
Si labda ile time hakuwa amekwambia tu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Alikuwa amenyamazia.
Mimi hiyo mimba sio yangu and I'm not going to take responsibility whatsoever.
Anasema unaruka. Si unajua hizi 4 months labda ulikuwa una take responsibility, lakini sasa ni kama umeanza kuruka.
Si ati hakuna responsibility ya kuchukua. Huo dema kuna wajamaa every corner, tukienda club kuna huyu, tukienda huku kuna huyu. Sasa taki kuwawekelea wale kwa sababu wale hawajulikani. Wajua these ladies wanachukua advantage. Akishapata mimba anataka kuwekelea mtu. So mtu kama mimi anajua ni mtu, mimi ni mtu najulikana. Sasa akini expose pengine anataka pesa atachangiwa. Hiyo ndio akili, anajua hawezi wekelea wale kwa sababu wale ni hakuna mtu anawajua, lakini mimi watu watanitia pressure nikubali ama atachangiwa do.
Si labda hao wengine hawajai mpea mimba, lakini sasa wewe ile venye mlikuwa mna date wewe ulimpea mimba.
Asa umetumwa. Umetumwa. Mimi nasema, ndio nasema mtu nimedate naye 4 months ago anakuja.
Sijatumwa. 4 months ago. Haya, tungoje Kede. Tuko September, si ndio?
Tuko September.
4 months ago ni kama May.
Hesabu.
May. Si ndio? So ni kama uliachana na yeye May na ulimwacha akiwa na mimba.
Mei. Mimba ya mwezi miwili, mimba hii ni Septemba mwezi wa 8.
Yeah.
Hiyo kumaanisha hiyo mimba ya mwezi miwili ni mimba ya mwezi wa 9, mwezi wa 7 ama wa 8, mwezi wa 7.
Ah.
Na mimi ule dem nimeachana naye mwezi wa 4, mwezi wa 5. How can it be possible? How can it be possible? Hivi ndio mademu wanadandia. Akisha lalwa huku na huku, both sides, center nini, left right, anakuja ananibandikia. Mimi siwezi kubali hata watu wafanye nini, I will never accept and I will akabidhi. Yeah.
But unakubali ulikuwa una date na yeye.
Kitambo sio sahihi. Yeah. So unataka kuniambia sana kutoka hiyo kitambo tuachane mpaka sahihi hajai kuwa na mwanaume?
Labda hajawahi kuwa nayo.
Hakuna. Hii ni Mombasa, hakuna faithful yoyote, hakuna mwaminifu sahihi, hakuna dem mwaminifu kwa jamaa hiyo naye hakuna.
Maybe she was faithful to you. Alikuwa mwaminifu kwako.
Hakuna dem anakuanga mwaminifu kwa boyfriend wake katika hii generation yenye tuko sahihi.
Sasa nikuulize, being that sahi sasa ako na mimba. Ndio hiyo amesema hata kama haijakuingilia vizuri, but unaweza chukua responsibility venye analia wewe umeruka, utafanya nini sasa?
Ati, pardon,
Okay, can you take the responsibility?
I cannot take responsibility now. Kama kuna mimba, mimi namwambia kama kuna mimba really asitoe, aweke mimba. Ikifika mwezi wa time ya kuzaa azae, twende DNA, then I will take full responsibility. Lakini hii ya kuwekelewa ni lee mtu akishazaa ndio hiyo hiyo story imeisha. I cannot do that bro, siwezi ya.
Kwa hivyo kama anataka ulee mimba, angoje azae, alafu muende DNA.
Azae twende DNA nipate mtoto ni wangu, nita compensate hata hizo za nyuma.
Ah.
Lakini saa hii mtu alee mtoto, ukienda kwa DNA upate si wako, unataka nijinyonge? Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ndio mademu wanachukuanga advantage, unachukua, una take care of the dem ukijua mtoto ni wako, kuzaa mtoto si wako. Mimi siwezi yeah.
Lakini mbona unajua Mr. Kede si mara ya kwanza tunakuona na huyu dem hapo nyuma pale, kuna dem alijitokelezea akasema ulikuwa na mimba yake ukaruka.
Yule sasa
Toto alikuwa anaitwa Toto Tintoler. Eh, ulikuwa umempea mimba ukamruka. Yeye pia alilia ikaenda hivyo.
ile mambo ya Tintoler ile tulienda tunaona hiyo story iliisha hivyo.
Yeah.
Tulienda tukakaa chini tukasquare na vitu zilienda vizuri. Abu umewahi ona akikuja kwa internet akipiga kelele?
Kwa hivyo ile una take responsibility.
Ile sitasema hivyo, lakini tulikaa kando ya tent, nyuma ya tent, tukaongea story kaisha. Yeah.
Si labda huyu pia anataka muongee nyuma ya tent.
Hakuna kitu kama hiyo, huwa ananiwekelea mambo ya uongo. This lady is being pushed by wale vigogo wa TikTok, wale watu wanajiita vigogo wa TikTok ndio wanapush dem kunileta down na sitakubali. That's my stand, eh.
Kwa hivyo tunaweza sema hii mimba na clout nayo ndio ajulikane ama na watu, anatumiwa na watu.
Mimi I don't know. I don't know. These ladies like wanatumiwa kwa sababu jana tumekuwa kwa live tulikuwa na watu over 3000 na hakuna mtu alikuwa anataka kunisikiza mimi niongee.
Yeah.
Nikianza kuongea hivi, Kede nyamaza, sijui fanya hivi, so I suspect there is something behind this.
But huwa tunasema mahali kuna moshi kuna moto.
Mimi nakwambia.
Ndio maana pale hata kwa TikTok live pale wenye walikuwa wanaunga ule msichana ni watu wengi sana.
Wajua watu walikuwa wanaunga ule msichana kulingana na zile picha tulikuwa tunapiga pale awali.
Ile picha ukiona zile ni picha za zamani kabisa. And but during those days ndio tulikuwa tukidate. And that's what it is. Hakuna kitu kama hiyo tena. Hakuna pressure yenye nitakubali nitiwe pressure na mtu alafu nikubali kitu yenye siwezi fanya na kitu sikuwahi fanya. Yeah.
Ule msichana umedate naye kama tuseme miezi mingapi ama miaka mingapi?
Like few months, 3 months. How can you, mimi umekutana na mtu alafu unaenda kumtombo mtie mimba? Are you stupid, bro? Hakuna kitu kama hiyo, haiwezekani, hakuna.
Kwa hivyo zote ni anakuwekelea kwa vitu.
Hiyo hakuna, siwezi kubali. Akipenda toe, akipenda akae nao, then tufanye DNA. The choice, we have two choice and she has to decide.
Yeah.
Unajua choices pia ziko na consequences.
Yeah.
Akipenda alee mtoto azae ti twende DNA, lakini mimi sitakubali at this moment, siwezi.
Lakini kitu unaweza kubali akizaa aende DNA, DNA itoe kwamba mtoto ni yako, you will take responsibility.
Nitamuoa. I will take responsibility.
Utamuoa.
Nitamuoa. Tukienda DNA ipatikane ni mtoto ni wangu, I will take full responsibility. Hata kama nataka nimuoe nitamuoa. Yes, hapo nitakubali, lakini at least mimi najua kitu nimepitia na namjua ule dem vizuri. Yeah.
We,